Ni Baba Chuwa huyo anasikiliza reggae au ni nini? Ni Baba Chuwa eh? Atakuwa ni Baba Chuwa tu anasikiliza reggae. Baba Chuwa! Baba Chuwa!
Mama Chuwa nini lakini hivi mwanamke, naomba niulize, nyota yako ni nyota ya simba ama nyota ya chui? Manake kila siku ni kelele tu. Watu tunasikiliza nyimbo hapa bwana wewe. Taratibu ita taratibu, haita taratibu sasa.
Lakini Baba Chuwa, wewe umekuwa kusikiliza reggae siku hizi.
Nini? Kwani reggae sio nyimbo?
Au ni kile cha Arusha hicho?
Charusha?
Umeshaanza kupata cha Arusha eh?
Wewe mwanamke, naona sasa heshima inavunjika ndani ya nyumba. Nitakutandika vichwa wewe.
Mimi ninasikiaga watu wanasema kuna watu wanatumia cha Arusha, sijui cha wapi, nahisi mume wangu na wewe umeanza.
Bwana Mama Chuwa, nilikuwa nikwambia hawa ni ndugu zangu na wasikiliza. Yaani hapa niko feeling typical inside in my brain.
Ndugu zako kina nani? Bob Marley? Huyo Peter Tosh ni ndugu yako na Bob Marley?
Ngoja nikwambie wewe Mama Chuwa.
Yesu rua.
Tatizo Mama Chuwa hujui mambo ya historical background. Nikwambia kitu kimoja. Huyu Babu Male na Peter Tosh ni ndugu zetu kabisa. Ndio maana hapa na majonzi. Nikwambia kitu kimoja. Huyu Peter Tosh alizamiaga akaendaga kule Jamaica. Kufika Jamaica, AKA ndo nini? AKA si ndo yale majina mengine yale ya ziada. Huyo mtei wa pale chini hapo, mtei, yule mtei, mzee mtei tunamjua.
Unajielewa kwani wewe?
Najielewa, ni yule mzee mtei wa hapo tunamjua. Sasa Peter
Mzee Mtei namjua ndio, lakini hana undugu wowote na huyo naniliu jamani, lakini wewe.
bwana wewe, mtoto wake si alizamiaga? Yule mtoto wake Peter si alizamiaga? Alivyoendaga kule Jamaica, baada ya kujiita Peter Mtei, akajiita Peter Tosh.
Ehe.
Akabadilisha jina, akaweka AKA hiyo Toshi. Kumbe ni Mtei. Nikamwacha, tukamwacha tu. Tulimtafuta mpaka kwenye Facebook, tukamtafuta mpaka kwenye blog. Hatukumpataga. Huyu mtoto wa mzee Bobu. Bobu Mlei. Mtoto wake Kazamia ameenda Jamaica baada ya kujiita Bobu Mlei, atupe sisi Wachaga hadhi ya juu katika reggae, akasema Bobu Marley. Watu hawa ni wajukuu zangu kabisa. Yaani mimi najisikia hata tukasacha katika blog.
Mume wangu unachanganyikiwa, haki ya Mungu.